Mtazamaji wa Kidanistars, karibu tupate kutazama yaliyoandikwa katika kurasa za mbele za magazeti mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania. Lakini kumbuka tukipewa nguvu kubwa kabisa na Vodacom. Vodacom ambao kila wiki ndani ya wiki 10 wakala wa M-Pesa atajishindia milioni 1 na kila shilingi 10,000 unayotumia kwenye muamala kuweka au kutoa pesa inakupa nafasi pointi 1 ya draw za kila wiki. Unachotakiwa kufanya ni kutumia laini yako vyema kabisa ya Vodacom kwa manunuzi kabambe kwa njia ya muamala rahisi kabisa wa M-Pesa, kwa kununua bidhaa, matumizi ya umeme na hata vifurushi kabambe vya muda maongezi kwa kupiga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, kisha fuata maelekezo. Ama hakika pesa ni M-Pesa, yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Basi karibu tupate kutazama yaliyoandikwa leo katika magazeti mbalimbali. Tunaanza na gazeti la Risasi Mchanganyiko. Katika ukurasa wa mbele limeandika maji marefu alikiona kifo chake siku 3 kabla. Kaka yake azungumza na Risasi kwa kirefu, asimulia mambo ya kusikitisha. Habari imeandikwa katika gazeti hili la Risasi. Tugukia katika ukurasa wa nyuma, gazeti la Risasi limeandika hiki ndicho kilichomuua mtoto wa Muna, mama yake azimia inauma sana. Soma katika ukurasa wa pili na watatu. Mastaa wengi Bongo amlilia mtoto wa Muna. Habari pia imeandikwa katika gazeti hili la Risasi. Tuliache gazeti la Risasi tugeukie kunako gazeti la Mwananchi. Katika ukurasa wa mbele limeandika aliyesimamishwa na Mwigulu kwa waraka wa KKT arejea kazini. JPM akutana na viongozi wa staafu kuchota hekima. Habari ipo katika ukurasa wa 3. Omari Mgumba alivyozichanga karata kwa JPM. Habari ipo katika ukurasa wa 4. Njia tatu za Zitto Kabwe kuelekea uchaguzi wa 2020. Habari inasomeka katika gazeti hili la Mwananchi. Mahakama yafuta amri kukamatwa kufungwa Babu Tale. Habari ipo katika ukurasa wa 5. Ajali za barabarani za wapanga makamanda wa polisi. Habari ipo katika ukurasa wa 3 gazeti la Mwananchi. Tugeukie kunako Mwananchi michezo limeandika Kagere kupata testi ya ligi kuu, lakini Sweden ya peta World Cup. Habari pia imeandikwa katika gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Nipashe katika ukurasa wa mbele limeandika bilioni 20 kukopesha wajasiriamali wote. Habari ipo katika ukurasa wa 4. JPM aeleza sababu za kukutana na wastaafu. Habari ipo katika ukurasa wa 7. IGP Sirro apangua ma RPC. Habari inasomeka katika ukurasa wa 2. Lakini vitambulisho vya taifa sasa kirahisi Sabasaba. Habari ipo katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Nipashe mwanga wa jamii. Tukiwa kunako Nipashe michezo limeandika Neymar amvuka Messi na Ronaldo, Ubelgiji asema kuivaa Brazili ni kama fainali. Habari inasomeka katika gazeti hili la Nipashe michezo. Kagere Salamba, Simba mtaipenda. Habari hipo pia katika gazeti hili la Nipashe. Tuliache Nipashe tugukie Mtanzania fikra ya kinifu katika ukurasa wa mbele limeandika Magufuli na wastaafu wateta mambo mazito, awaeleza serikali inavyotekeleza miradi mikubwa ya maendeleo. Sumaye aeleza safari yake upinzani ilivyopotoshwa. Lowassa ataka viongozi wapime athari za kauli zao. Habari inasomeka katika ukurasa wa 5. Mwangwi wa JPM wapangua makamanda wa polisi mikoa. Habari ipo katika ukurasa wa 4. Profesa Maji Marefu kuaga leo da. Habari pia ipo katika gazeti hili la Mtanzania. Msajili aliyesimamisha kazi na Mwigulu arudishwa kazini. Habari ipo katika ukurasa wa 2 gazeti hili la Mtanzania. Tugeukia kunako Mtanzania michezo limeandika Forsberg aipeleka Sweden robo finali kombe la dunia, lakini baba Michael Jackson azikwa kwa siri. Habari ipo katika ukurasa wa 21 gazeti la Mtanzania. Gazeti la Tanzania Daima katika ukurasa wa mbele limeandika alitumbuliwa na Mwigulu ampokea Lugora. Habari ipo katika ukurasa wa 4. Sumaye atema nyongo Ikulu, asema kuna watu wana hasira zisizoisha. Habari ipo katika ukurasa wa 5. Mwanamke aiba mtoto kuinusuru ndoa yake. Habari ipo katika ukurasa wa 3. Profesa Maji Marefu kuzikwa kesho. Habari inasomeka katika gazeti hili la Tanzania Daima. Tugeukie kunako Tanzania Daima michezo limeandika Simba dhidi ya Singida United ni zaidi ya kisasi. Mbao FC Yaingia mzigoni, habari ipo katika ukurasa 23. Homa ya panda robo fainali Russia, habari ipo katika ukurasa 22. Lakini Joh Makini azungumzia korabo zake, habari pia inasomeka katika gazeti hili la Tanzania Daima. Na mtukuki kunako magazeti ya michezo pekee, na tunalo gazeti la Dimba katika ukurasa wa mbele limeandika Kagere Salamba ni pacha mpya Simba, combination yao kuikabili Singida leo. Mkongo huyu Yanga mtamsahau Chirwa, Wenger atabili bingwa kombe la dunia. Habari pia ipo katika gazeti hili la Bingwa. Shabalala auita Yanga Sports mezani, habari inasomeka hiyo pia. Lakini Mrisho Ngassa hajui hatima yake Yanga, habari ipo katika ukurasa wa 3 gazeti hili la Dimba. Tukiwa kunako Dimba kimataifa limeandika nao wamo, bao moja laipeleka Sweden robo finali, Real Madrid ya mkataa rasmi Neymar Junior kisa, habari inasomeka katika gazeti hili la Dimba. Japani watasamehewa kwa walichokifanya Urusi, habari inasomeka pia katika gazeti hili la Dimba. Mtazamaji wa Kidani Stars, mimi nikushukuru kwa muda wote ambao tumekuwa pamoja tukitazama yaliyoandikwa katika kurasa za mbele za magazeti mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania. Kumbuka kusubscribe kwenye channel hii hapa ya Kidani Stars, lakini kama umesubscribe basi kumbuka kuturn on kitufe chenye alama ya kengele karibu na neno subscribe ili upate notifications pale video mpya itakapokuwa imewekwa katika channel hii hapa Kidani Stars.
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.